Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu waandishi wa habari na ndugu Waislamu wote na Watanzania wote nchini kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, nachukua fursa hii adhimu kuzuilia na kupiga marufuku dufu na kasida zinazojulikana kwa jina la mziki moto kote Tanzania, ambazo zinaaibisha Uislamu na zimetoka nje ya maadili na utamaduni wa Kiislamu na ambazo zinachafua sura nzuri ya Uislamu na maadili yake. Ninawataka wanaofanya hivyo kwa jina la Uislamu kuacha mara moja. Uislamu ni dini ya akhlaq na maadili mema na mafunzo sahihi yanayotokana na Qur'ani na mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo yanajenga jamii bora yenye maadili mema, si kukichafua kizazi na jamii kwa ujumla. Ninawanasihi waalimu wa madrasa kufundisha misingi mizuri na kujenga vijana wawe watu wema wacha Mungu na watakaokuwa viongozi bora wa baadaye. Na wanasihi vile vile wakina mama kuwalea watoto na familia zetu kwa kufuata mafunzo sahihi ya Uislamu, kwani mama ndiyo mwalimu mkuu na kiongozi mkuu wa jamii. Akiongoka mama, basi imeongoka jamii yote, na akipotoka mama, imepotoka jamii yote na imeangamia. Natoa agizo kwa mashekhe wote wa mikoa, wilaya, kata na maimamu wote kukemea vikali munkari huu katika kila fursa walionayo, kwa vile hili ni jambo linatakiwa kusimamiwa na kila mmoja katika kiongozi wa dini. Wazitumie fursa za misikitini, mihadhara na katika shughuli mbalimbali za kidini. Nilitoa maelekezo kwenye mkoa wa Dar es Salaam kumwambia Sheikh wa mkoa Sheikh Alhadi Musa Salum akemee, na amefanya hivyo. Kwa hiyo nawaomba mashekhe wengine wote waliosalia mikoani na wilayani na mpaka katika kata kama nilivyosema mwanzo, waendelee kukemea na kuyazuilia mambo ya munkari kama haya. Na ninawaomba mashekhe wote kusaidia kukemea jambo hili katika maeneo yao kupitia taasisi walizonazo mbalimbali, kwani huu ni wajibu wa kila Muislamu na ni wajibu wa kila mwanachuoni na kila shekhe na kila mwalimu na kila imamu, kufuatia ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, anayeona miongoni mwenu nyinyi jambo baya na aligeuze kwa mkono wake, kama hakuweza basi kwa ulimi wake, kama hakuweza basi kwa moyo wake. Lakini hilo la kuzuia kwa moyo ni katika imani iliyo dhaifu zaidi. Hadithi mashuhuri inafahamika, tuifanyie kazi, tuzuilie mambo machafu kama haya. Na sio hilo tu, na mengine mengi ambayo yanaweza kujitokeza. Tusimame, tuielekeze jamii katika njia iliyokuwa ya sawasawa, ambayo ndiyo mafunzo sahihi ya Uislamu. Hizi ambazo zinaitwa mziki moto ambao nimeonyeshwa na mashekhe jinsi ulivyo, ni uko nje kabisa na dufu ambazo zinakubalika kufanyika katika Uislamu, kwa sababu hizi zinacheza ngoma hasa, ni ngoma kabisa yenye kuaibisha watu, wako katika shape mbaya, wako katika hali mbaya ambayo mtu huwezi kutazama vitu kama hivi wala huwezi kusimama. Vinaharibu murwa, vinaharibu akhlaki za Kiislamu moja kwa moja. Dufu ambazo zimekubalika ni zile dufu ambazo zinatumika na mashekhe, walimu wa madrasa wanapiga kwa ajili ya kasida Za kuelezea mambo fulani au sifa za Mtume, lakini sio hizi zinazopigwa katika maharusi alafu watu wakacheza, wanaume wakachanganyika na wanawake wakawa wanacheza hivi hivi, wanatikinyika. Kiswahili kingine hakifai, lakini wanatikinyika katika hafalati zile, katika hadhara zile, wanaume na wanawake wanapigana pambaja katika hadhara zile, ngoma zinapigwa, watu hawaoneshi adabu, hawaoneshi akhlaq. Ule si Uislamu, haufai kabisa. Hatutaki kuona kabisa katika nchi yetu vitu vya namna ile, vitatuharibia. Alafu si Uislamu, si Uislamu, ni mambo yamechukuliwa ya kijahilia kisha yakaingizwa katika Uislamu. Sasa sisi kama mashehe na mimi kama kiongozi wa Uislamu nchini hatuwezi kusimama na jambo kama hili tukaliachia kuendelea, na ndio maana pia nikasema na mashehe wengine wasaidie huko aliko mpaka vijijini, jambo hili lisije likaenea nchi nzima ikawa tunapata aibu ambayo inachafua Uislamu, kwa sababu jambo hili haliko katika Uislamu, lakini linawekwa na kupewa sura ya Uislamu. Endapo jambo hili litaendelea, basi hatua za kinidhamu zitachukuliwa, hatutaliachia, kwa sababu hata nchi yenyewe ukiachilia mbali masuala ya dini inahitaji nidhamu, inahitaji watu wawe na maadili, inahitaji watu wawe na tabia nzuri. Tukilee kizazi kilichokuwa kizuri, tupate wasomi wazuri, tupate viongozi baadaye waliokuwa wazuri.